Mtazamaji, nimefanya ucheshi tu hapa kidogo, nikauliza ikiwa sote hapa tunaweza kupata afisi za serikali tutazifanya nini, lakini nafikiri waporaji wako wengi tu. Ni jambo la kuhuzunisha. Lakini kabla ya kupata maoni ya mwisho mwisho, tunafikiri tupate maoni kutoka Machakos na Busia. Tuweze kusikiza maoni ya wananchi, alafu tupate maoni ya mwisho kumalizia kipindi chetu cha leo.
Hii leo katika mada ya leo tuungana na Wakenya kutoka kaunti ya Machakos, ambapo wengi wao wanasema kupigana na ufisadi katika nchi ya Kenya umekuwa donda ndugu, na watu wale wanafanya ufisadi hawaadhibiwi ama wanaonelea watu wakifikishwa kotini wanaachiliwa. Haya ni maoni ya wananchi kutoka kaunti ya Machakos.
Sisi ndio wananchi tulianza hii serikali wakati wa mkoloni na hatukuwa na hii tabu tuko naye kwa wakati huu tuko naye. Tukiangalia sana tunaona watu kama wameshikwa, na tunaona kwa kweli huyo mtu ameiba pesa ya serikali ya mwananchi, lakini anaenda na anawachiliwa na mtu ambaye ni mtu ambaye ameiba kuku ana vinywa ya kutosha.
Ufisadi umezidi katika kila wizara. Sio hata ile kesi tumeona hivi ya karibuni. Kuna kesi nyingi ambazo za corruption ambazo zinafanyika katika hii nchi na zingine hazijulikani. Tungependelea watu wa media na watu wa DCI waangalie hizo macases, wakose kufichua, wazipeleke, wachunguze vizuri, siende kotini au watu wafungwe. Na tungeomba mahakama iweze kuwa na hukumu kali.
Ile shida tunaona kama sisi kama wananchi wa Kenya na inatuumiza sana ni kwamba watu wanapelekwa kwa DCI note na wanaandikisha statement tena, kutoka hapo hakuna mtu anafungwa. Na unashangaa mtu mwananchi wa kawaida tu, asila wa kawaida ameiba mbuzi ama kuku na anafungwa maisha. Tunashangaa kwa nini hawa mamba wakubwa, shida iko wapi? Ama watafungwa lini? Tuone mtu mkubwa mwizi ama mtu mwenye anaongoza kwa mambo ya corruption amefungwa. Hata watafungwa lini jameni? Kwa sababu hiyo ni mali ya mwananchi na tunaumia sisi kama wananchi, kwa sababu nchi imeharibika na nchi imerudi nyuma kwa sababu ya corruption.
Wizi ambao tunaona katika serikali hukuwa tofauti sana. Wale watu wakubwa wakiiba pesa yao na kesi zao zitaishia hapa hapa hewani, but yule mwizi mdogo akiiba atachukuliwa hatua mkubwa nzito, ama kuuliwa ama chochote kitatokea juu yake. But ningeomba at least tukuwe na the kuogopa ya Mungu, tuilete katikati ya kila uongozi, upate at least wale watu hata wakubwa wanachukuliwa hatua mpaka mwisho.
Asante sana. Hao walikuwa wananchi kutoka Machakos, ambapo wengi wao wanauliza nchi iangalie venye inaweza pigana na ufisadi ili nchi iendelee mbele. Nikiripotia Citizen TV kutoka Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Kuja kwako kutoka kaunti ya Busia ambapo nimeungana na baadhi ya wakazi eneo hili ili kuzamia mada hii yetu ya ufisadi. Hebu tusikize baadhi ya semi zao.
Kwangu mimi, kulingana na ufisadi, ninaona kwamba ufisadi umekithiri sana Kenya, haswa kuhusiana na mambo ambayo inafuatana na usalama. Sisi pia upande wetu kama bodaboda, pia ningependa kuzungumza ya kwamba wakati mtu anashikwa, unapata unashikwa bila hatia, na wakati unapopelekwa pale mahakamani, zile faini ambazo unapigwa hazistahili kupigwa kama mwananchi wa kawaida. Pia serikali ingeshughulikia kwanza hawa wajamaa ambao wanafanya ufisadi wa hali ya juu sana na kuharibu mali ya Wakenya. Kama sisi wananchi tunaumia upande wa ushuru.
Na tuko na shida nyingi sana kuhusu Kenya hii. Jambo la kwanza ni ufisadi, hatuoni maendeleo. Ile kitu ambayo tunaona ufisadi ndio unaendelea. Mabarabara zetu ni mbovu, tunahangaika tukiendesha bodaboda na watu instead viongozi wetu kusimama kuhusu kuona hili jambo kwamba ni jambo ambalo linakera wa Kenya, hao wako tu kwa mambo mengi, mara BBI, mara hatuoni maendeleo, wanatusumbua tu kwa kila mara huku na huku, cha maana hatuoni.
Waangalie viongozi wetu ambao wenye wamelinda Kenya yetu, jinsi Kenya yetu inaenda, kwa sababu mtu mdogo akiwa na ufisadi anaweza shikwa na afinywa kabisa, lakini wale wakubwa, viongozi wetu wenye wako juu, wanaposhikwa kwa ufisadi, mtu unasikia ametoka kwa boni ya pesa fulani, ako nje, Anaendelea na mambo yake. Lakini kwa wale wadogo wenye wako chini wakishikwa na kitu, hao lazima watie kifungo chao mpaka wamalize kifungo.
Ikiwa ni ule mwenye ako kwa uongozi ndio mfisadi, sasa nyinyi wananchi mtaenda mlalamikie wapi? So tulikuwa tunaomba ya kwamba mahakama ya Kenya ifuatilie ukweli kabisa, watu kama hao tuone ya kwamba wanachukuliwa hatua, ndiposa hata sisi tuweze kuona kwamba tuko na haki yetu.
Toka hapa sina la ziada, ila narejesha mitambo kwako studio. Langu jina ni Jane Cherotich.
Naam, ni maoni tu tumeweza kukusanya kutoka maeneo tofauti kuhusiana na mada yetu ya leo, kukabiliana na ufisadi. Bi Cynthia, kwa maoni ya mwisho tu, bila shaka muda unayoyoma, lakini ufisadi unatuandama kila kukicha.
Naam.
Ni mengi yatasemwa, lakini hatimaye kunahitajika hatua za kufanywa. Ikiwa idara za kukabiliana na ufisadi haziwezi kufanya hivyo, sasa tumgeukie nani kama wananchi?
Tumegeukia hao viongozi. Umesikia hiyo sauti kutoka Busia inajaribu kuongea juu ya inequalities. Watu wa chini wanadhulumiwa na watu wa juu kesi zao haziendi kabisa. Tumeanza kusikia sauti kutoka wajumbe wetu wakisema labda huyu naibu wa rais afutwe kazi, na kitu ambayo mtu mjasiri anaweza kufanya kuleta motion kwa bunge ya impeachment, kwa sababu najua vile sasa katiba imemweka pamoja na amechaguliwa na watu, rais hawezi kumfuta kwa sababu hii presidential system yetu haiwezi kutupatia nafasi. Lakini mjasiri fulani alete tu hiyo impeachment motion, alafu kuwe na bipartisan support kabisa, tuone kwamba tunadeal, kwa sababu tunaona kesi baada ya kesi baada ya kesi hajahusishwa kabisa.
Lakini wengi watasema kwamba kama kesi nyingine nyingi tu ambazo wametajwa ni madai na hajahusishwa kikamilifu.
Echesa alikuwa kwa ofisi yake kama nani? Hakuenda pale kama CS, alikuwa anamwakilisha. Ameingia pale kwa ile ofisi, unapita bila hata security kukucheck na watu wako. Tunaona tu kabisa ni kitu ambao mlikuwa labda mmezungumza na kuja na wageni, tunapita kabisa, milango ziko wazi, tunaona kabisa magari zinafika, watu wanapita pita mpaka kwa board mnakaa. Hapo tunajua unakaa pale kama mwakilishi wa huyu na unazungumza na hiyo sauti. Mpaka hata hao wageni walikuwa wanasema walipoenda kusign hiyo deal, wenye walikuwa tena wamevaa ile uniform tena, sasa tena watu wakaanza kujikuna kichwa kama they want to backtrack.
Uniform za jeshi hawana tena. Naam. Kuna mmoja
Hebu tutoe huyu mtu hapo.
katika mitandao ya kijamii ameleta ucheshi sana na sakata hii, japo inahuzunisha, lakini jinsi ilivyopangwa ni mithili ya sinema. Maanake utakuta kwamba hawa mabwana walikuwa mpaka wanaenda na misafara ya magari, halafu pia wana mpaka walinzi, ni bodyguard sijui ni nani. Ikifika mahali milango imefunguliwa, wengine wanaonyesha bunduki na kadhalika. Mheshimiwa, ni jambo ambalo mheshimiwa aliyechaguliwa anastahili kufanya, au hata kama hakuchaguliwa, ni jambo ambalo la busara kufanya, kufikia utapeli ama ulaghai wa aina hiyo.
Ni makosa, lakini mimi ile kitu naona ni kwamba we need now tukuwe na new dawn, tuanze kuuza ile sera ilikuwa ni ya Pan African Dream. Tujiamini sisi kama watu, tuanze kubadilisha ile narrative ya kwamba lazima ndio wewe ukue tajiri haraka lazima uibe. Narrative ya kujitegemea la muhimu kabisa kabisa. Tuanze kuwa na hiyo Pan African Dream ambayo iko Rwanda.
Na pengine swali ambalo nataka nyote mchangie, kiasi gani cha mali ambacho mtu anastahili kupata ndiye aridhike? Maana ikiwa utafikia kiwango cha kutia mkataba wa shilingi bilioni 39, ni pesa ambazo hata ukalipwa ama hata ukazipata hutazimaliza katika ulimwengu wa sasa na maisha uliosalia nayo duniani.
Ni kweli.
Kweli ama urongo?
Ni kweli kabisa.
Naam.
Mimi yenye naona ni kwamba shida yenye tumekuwa nayo ni sisi viongozi, ya kwamba expectations ya voters si ati kana ya kwamba nataka niseme corruption is a thing ambaye imekuwa enshrined, ambayo ni kitu inatakikana ikue, lakini pia expectations pia ya watu inakuwa ni kwamba like kama huyu dada hapa 2022 anataka kuwa women rep huko pande ya Busia, lazima hakikisha kwa nini ana hela yako na kakitu.
Akona kakitu.
Pia zile expectations pia ya voters bado pia nayo ni changamoto mbaya.
Je, ni desturi ambayo
How I wish tungebadilisha ya kwamba uangalie mtu kwa vile ako na sera zake, auze sera tu bila kutegemea na kuangalia mfuko.
Naam. Cynthia, kwa jamii tu alafu nitakupa nafasi Bwana Mugambi. Kwa jamii yetu sasa tubaki tufanye nini? Kwa maana tuko na wazazi ambao wana watoto, tunawafundisha nini nyumbani kuhusiana na maadili ya uongozi na vile vile kuwa mtu mwenye busara na hekima, mtu msafi, ikifika mahali fulani ni mtakatifu, kwamba hawezi kufanya uovu wa aina hii.
Naam. Unajua, Kizazi kipya hiki kimeleta hasira yao yote wanaiweka kwa social media, kwa sababu ukiona vile kizazi kipya kinachangia kwa social media, wanatoa ile uchungu yao na kweli wanaleta hiyo maadili. Lakini ukikuta vile hata tuko na panel hapa wanazungumza, ni kama watu sasa wamehofia, yani hawajui kufanya nini, kwa sababu amekupatia kura wewe kama kiongozi umfanyie kazi, kama uwezi basi ni kama watu wanahuzunika, ni kama tuwe na ile hasira ambayo iko kwa social media tuilete sasa, to organize na kumobilize na kufanya kitu and to hold leaders accountable.
Tumekata tamaa,
Watu waanze kusukuma, leta petition kama
na isijali kiongozi wa ngazi ya aina gani,
mlete petitions kwa county assemblies, mlete statements zenu, mutumie hao ma MCA kuleta hizo petitions na nini, tuianzie huko mashinani. Hapa kwa parliament pia tuone kwamba tunasukuma hawa viongozi. Ni sisi wananchi. Wananchi hatuwezi tu kukaa kwa social media tunatoa tu hizo cheche za maneno hapa kwa social media, lakini ukifika hapa kama kiongozi wa siasa aja mobilize demonstration wakati wa uchaguzi, basi tumekaa tumengoja kulipwa pesa ndio tufike barabarani.
cheche za maneno,
Lakini mpaka uwe na ile uchungu kwamba mimi nimejaribu, nimeandikisha kampuni yangu, nimetumia pesa. We ni kijana ama ni kikundi ya vijana, mnaenda mnachukua youth fund ama nini, na muweze kupata ile kandarasi.
kandarasi, bila shaka mkubwa.
Kuna ufisadi pale kupata hiyo kandarasi. Unaona, ni uchungu.
Naam, uchungu mkubwa. Bwana Mugambi, najua nikikualika tena hapa tuzungumze masuala ya ufisadi utaona udhia sana, maana itakuwa tumerudi pale pale.
Pale pale, naam.
Hisia zako.
Hisia zangu kwanza ni kwamba nafikiri hili janga la ufisadi kwangu mimi ni janga la kitaifa, maana hela zinazopotea kutokana na masuala haya zimekuwa ni kama zote ambazo zingesaidia. Kwa hiyo kwanza kabisa janga hili lichukuliwe kama janga la kitaifa na lishughulikiwe kama majanga mengine.
Lakini itakuwaje janga wakati ambapo wabunge ambao tungetarajia sasa hivi wako mstari wa mbele kukusanyika, hata kama wako pamoja na serikali, kwa mfano wale wa upinzani hawatoi sauti yao sasa hivi? Maanake saa nyingine sauti kama zile zilikuwa za kushurutisha, za kutoa msukumo kama alivyosema Cynthia, lakini hakuna anayetoa kushurutisha huko tena
Ndipo napotarajia kwamba kiongozi wa taifa, manake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni kiongozi wa taifa, ni rais, na ushirikiano wake na kiongozi wa upinzani Raila Odinga waweze kuweka msisitizo kwa kuweka janga la ufisadi kuwa janga la kitaifa. Kwa sababu gani? Hiyo itasaidia katika kuhakikisha kwamba kuna msukumo hata katika idara ya mahakama, kwa sababu idara ya mahakama imekuwa ni kitengo ambacho kwa hakika ukiangalia vizuri kimesaidia katika kuendeleza janga hili la ufisadi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wakifikishwa mahakamani, na tumeona katika kashfa nyingi, wanatolewa mara moja, kesho unamwona mtu anatembea, kesho kutwa utakuta tena amehusika katika sakata nyingine. Na ilhali tunajua kwamba hata ingawa mkuu wa idara hiyo Bwana Maraga anasema kwamba labda kuna upotevu na ukosefu wa hela, lakini tunaona kwamba katika kesi nyingine, kwa mfano kesi ya masuala ya urais inaamuliwa katika siku chache tu.
za ufisadi
Mbona za ufisadi zinachukua siku nyingi? Kwa hivyo tukiweka idara ile iwe na majaji wa kutosha na kesi hizi ziwe zinaharakishwa, ili watu iwe mfano kwa wengine kwamba ukihusika katika hii, baada ya miezi miwili mambo haya yameshughulikiwa, mtu ameshikwa, mtu ametiwa ndani miaka 4 5, itakuwa ni hatua ya kuonyesha kwamba tunaweza kupigana dhidi ya ufisadi. Pili, lazima sisi kama Wakenya pia tuhakikishe kwamba kujibu swali uliloliuliza mwenyewe kwamba hela si kila kitu maishani. Unaweza kuwa na hela, lakini kama ilivyo tunavyofahamu, binadamu wana kile ambacho nitakiita tumbo lisiloshiba, kwamba wataendelea kutaka nyingi na nyingi zaidi. Lazima tufikirie na kuanza kuwafikiria wale ambao wana hela ambazo hawajapata kutokana na kiuhalali au kutokana na jasho lao, tuwaepuke ili tuchague viongozi kama Bwana Warutire alivyosema, ambao wana sifa nzuri, ambao watatumikia taifa letu.
na njia halali.
Tatu, viongozi wetu lazima wawe katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba katika kila kashfa wametia shinikizo, wameweka ile ambayo tunaita pressure kuhakikisha kwamba watu hao wametoka katika nyadhifa hizo na kwamba hatua zimechukuliwa za haraka.
Asante sana Hezron Mogambi, Cynthia Mutere na vile vile Mheshimiwa Peter Warutere.
Asante.
Nasema asante wananchi. Najua kero ni nyingi, tunajua ni mengi tu ambao mngependa kusema, lakini swali la ndio au la, je, ungeshangazwa leo kumuona kwamba Bwana Echesa awe anatembea safari pamoja na naibu rais, itakufanya usikie vipi? Maanake wengine wanasema ni wandani wa karibu na kadhalika. Kwa kifupi tu, sentensi moja, ndio la.
Nadhani jambo la kwanza Nimrod nitatamaushwa. Lakini vizuri pia kwa hiyo kesi tuweze kuangalia jambo tu la kidogo tu.
Asante.
Wakati walienda Echesa alishikwa wakiwa tayari wameingia kwa ofisi. Na wameenda kuona, wamesema wameenda kuona DP.
Kwa naibu rais na.
Ilhali hizo stakabadhi zimewachwa kwa gari.
Maswali mazito pale.
Maswali mazito, unaenda kuona naibu wa rais na umeacha stakabadhi wapi?
Bwana Peter Litiema, asante.
Kwa gari.
Wapi kwenye gari na shauku kubwa sana.
Kuna shauku.
Bwana Peter Litiema, Bi Melanie Tonkei, Bwana John Wanjao na vile vile Patrick Ojiambo. Nasema asanteni sana. Nafikiri muda tumeweza kuangazia masuala kadha wa kadha, lakini tutawaita tena wakati mwingine kukiwa na masuala kama haya.